Of justice.
Na siku 10 zilizopita mnamo Jumatatu ya tarehe 6 Julai, NTV ilikuletea kilio cha Mary Wanjiru, mama aliyerejea Kenya kutoka Afrika Kusini bila mwanawe. Lakini wakati Mary akirejeshwa nchini kufuatia mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni, mwanawe mwenye umri wa miaka 26 Peter Githami alikuwa tayari amezuiliwa gerezani nchini Zimbabwe akiwa safarini kurudi Kenya kwa njia zake mwenyewe. Juhudi za ubalozi wa Kenya nchini Zimbabwe pamoja na Wakenya wanaoishi huko zilifanikisha marejeo yake. Peter hatimaye amerejea nyumbani na kwa mara ya kwanza anasimulia yaliyompata kupitia taarifa yake Ashley Atieno. Ni saa 4:30 usiku wa Alhamisi ndani ya ukumbi wa wanaowasili kutoka nchi za nje katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Abiria wanaendelea kuwasili, kila mmoja akiwa na mizigo yake. Kisha anatokea Peter Githami. Hana sanduku wala mkoba na hata simu pia hana. Alichobaki nacho ni sweta, suruali ndefu na viatu. Lakini ni baada ya miezi ya heka heka amerudi nyumbani na mamake akampokea kwa shangwe. Wanakumbatiana kwa dhati kabla ya Mary kumwonyesha kwenye simu yake taarifa ya NTV iliyoeleza masaibu yao siku 10 zilizopita. Ana simulizi ndefu kuhusu yaliyomsibu.
I just thank God I'm back home, and I thank everyone who came through for me to take me home, and I'm very happy.
Anasema safari yake ilianza Aprili tarehe 22 alipoandika kwenye mitandao ya kijamii akiuliza iwapo mtu angeweza kutembea kutoka Afrika Kusini hadi Kenya. Yalikuwa yamemfika kooni. Na kisha siku chache baadaye akaanza safari hiyo. Lakini kabla hajafika mpakani, anasema tayari alikuwa amenusurika mashambulizi yaliyowalenga wageni Afrika Kusini.
They chased me like 4 to 5 kilometers. The only reason I survived is because I'm on a motorbike, and a motorbike can get on any road. You can jump one road to another.
Baada ya kupoteza hati zake za kusafiria miezi kadhaa iliyopita, Peter alijaribu kuingia Zimbabwe akitarajia kupata msaada wa kurejea Kenya, ila alikamatwa, kushtakiwa mahakamani na kufungwa.
I see new people going. I ask myself, why am I not going? I can't be mixed with people who are criminals and my charge is just a traveling document.
Lakini baada ya NTV kuipeperusha simulizi yao, hisani kubwa ilitoka kwa ubalozi wa Kenya Zimbabwe na Wakenya walio na shughuli huko huko Zimbabwe.
Mungu amesikia maombi yetu kupitia NTV. Ndio wamesimama na sisi na dakika ya mwisho ndio wamesimama na sisi.
Kisha majira ya saa 9 alasiri Alhamisi alipokea tiketi ya ndege na kumweka huru kama ndege.
Hata nitapata usingizi, nitakula, nitarudi mwili yangu normal.
Huenda Peter hajali jinsi alivyoingia kupitia ukumbi huu wanaosafiri kutoka nchi za kigeni akiwa hana chochote zaidi ya mavazi yake, ila hajali, sasa yuko huru. Na bila shaka ni taarifa yake Ashley Atieno, lakini nimeitia sauti mimi wako.